Moyo kwe banu Babinja base bae moko enga kocheba loeme lwe kwito. Nous vous saluons tous nos frères et sœurs qui apprennent notre langue. Tunawasalimia wote Babinja ambao mko najifunza lugha yetu. Aujourd'hui, nous allons passer à notre troisième leçon qui concerne certains verbes dans notre langue. Les verbes venir, les verbes partir et les verbes rentrer. Ce sont les verbes que nous allons voir comment est-ce qu'on dit ça dans notre langue. Tunapenda kuzungumzia msomo yetu ya tatu maneno sawa vile kuja, kwenda, kurudi. Ile ni maneno tunapenda kuizungumzia. Nous commençons directement. Mara moja tunaanza. Umeona chini ya titre yetu pale, toteche koba. Unaona neno koba iko chini ya titre yetu, koba. Koba Mswahili njo kuya, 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 koba. Mebanga kocha mufilifili mu français, venir, venir njo koba, venir. En Swahili, Mswahili kuya. Sasa le deuxième mot, neno ya pili unaona pale tunaandika nasoba, nasoba, nakuya. Mokesambani, Kiswahili, mokesambani nakuya, nasoba. Mufilifili, mu français, je viens, je viens. Neno ya tatu osoba, osoba mokesambani, kesambani njo Kiswahili, mokesambani unakuya, unakuya. Ok, es-tu venu? Hein, bon, en français on peut dire ça. Neno ya tatu tosoba, tosoba. Mokesambani tunakuya, tunakuya. En français nous venons, nous venons. Soit nous sommes arrivés. Na neno ya mwisho mosoba, mosoba. Mokesambani munakuya, munakuya. En français, êtes-vous, hein, donc vous êtes venus, hein, donc munakuya. Sawa. Sasa neno ya kufata ambayo tunapenda kusemea tena ni ile ile koba. Sasa mtu anaweza kukuita ili vous appelle, anaweza sema baka, baka ndio anakuita, maanake anakuambia kuja, baka kuja. Sasa neno ya kufata pale tunaiona inasema ndeko bakono, ndeko bakono, usikuje huku, ne venez pas ici, ne venez pas ici. Neno ya kufata ndabe, ndabe, nitakuya, je vais venir, ndabe, nitakuya. Na neno ya kufata yakakoa, yakakoa, kwenda kule, partez là-bas, kwenda kule, yakakoa. Kisha neno ingine ya kufata nasoya, nasoya, naenda, je pars, naenda, je pars, nasoya. Na neno ya mwisho pale unaona mwekra toye, toye, twende, partons, toye, twende, partons. Hii ni maneno ingine ambayo inaomba kuijua. Baka, venez, ndeko bakono, ne venez pas ici, ndabe, je vais venir, yaka koa, partez là-bas, nasoya, je pars, toye, partons. Ile ni maneno ambayo inaomba kuijua, inaomba kuwa nairudilia kila wakati, na tena video naisimamisha kusudi uweze kuielewa mzuri. Ça sont des mots qu'il faut connaître lorsque vous apprenez notre langue, le Kibinja. Apprendre notre langue, c'est conserver nos valeurs et c'est découvrir aussi nos origines. Ndio maana ya lazima tuko tunajikaza kujua lugha yetu na kufundisha pia watoto wetu. Les parents qui n'ont pas le temps peuvent aussi aider leurs enfants avec de telles vidéos, bakwe banapata manotion ya kujua lugha yetu wakati bwao bana wakati ya kukaa na kujifunza nayo. Sasa jambo ingine tunapenda kuongelea sasa, unaona pale mu écran nasema nini? Nous voulons aussi apprendre d'autres mots. Vous voyez, ces mots apparaissent déjà sur l'écran là-bas. Ile maneno inasema nini? Kotoka, kotoka, kotoka mokesambani neke. Mkiswahili njo nini? Njo kurudia. Kotoka njo kurudia. Sasa neno ya pili pale unaiona njo nasotoka, nasotoka mokesambani narudia. Je rentre, narudia, je rentre. Okay, ya tatu sasa pale osotoka, osotoka, unarudia. Et tu rentres, unarudia, osotoka.
Neno ya kuendelea ndanaotoka, hajarudia, il n'est pas encore venu, il n'est pas encore rentré. Ndanaotoka, hajarudia. Na neno ingine pale tosotoka, tunarudia. Nous sommes rentrés, nous sommes rentrés, tosotoka, tunarudia. Na neno ingine mosotoka, munarudia. Êtes-vous rentré? Mosotoka, munarudia. Êtes-vous rentré? Donc ndio maneno ingine ambayo naomba kuijua mzuri wakati kunajifunza lugha yetu. Kotoka, kurudia, rentrer, kotoka. Na sotoka, narudia. Osotoka, unarudia. Ndana otoka, hajarudia. Tosotoka, tunarudia. Mosotoka, munarudia. Ili kabisa inaomba kuijua ile neno kurudia mu lugha yetu iko ya lazima sana. Il faut vraiment apprendre ces verbes-là. Hein, rentrer, comment on les dit dans notre langue maternelle. Mais ce n'est pas encore fini. Nous avons encore d'autres mots que nous allons apprendre. Vous les voyez déjà apparaître sur l'écran. Unaona pia maneno mengine tunapenda kujifunza, iko inaonekana mara moja pale kwa écran. Neno ya kwanza inasema koya, koya. Koya njo kwenda. Koya kwenda. Neno ingine nasoya, naenda. Nasoya, naenda. Je pars, je pars. Koya, kwenda, partir. Nasoya, naenda. Neno ya tatu tosoya, tunaenda, nous partons. Tosoya, tunaenda, nous partons. Neno ingine mosoya, munaenda, vous partez. Mosoya, munaenda. Na neno ingine kao, kao. Mukisamba nibanga kocha kao neke usingizi, usingizi. Kao en français, mufilifili, le sommeil, le sommeil. Kao, usingizi, le sommeil. Na neno tulitia ya mwisho pale, wemo kao, wemo kao, iko muusingizi, wemo kao, il dort, il dort, wemo kao, iko muusingizi. Donc ile ni maneno ingine yenyewe inaomba pia ujue. Koya, kwenda, partir. Nasoya, naenda, je pars. Tosoya, tunaenda, nous partons. Mosoya, munaenda, vous partez. Kao, usingizi, sommeil. Wemo kao, iko muusingizi, iko analala, il dort. Hein, ça sont des mots encore qu'il faut apprendre. Et pour bien saisir tous ces mots-là, il faut vraiment chaque fois faire la répétition, répétition, répétition. Vous allez retenir tous ces mots. Na ukikuwa kunarudilia kila mara, kila mara kunarudilia maneno, utaweza kuibana mzuri. Kotokea kila lusu, kotokea kila lusu, otachebe. Kuifekenya tu otachebe ke kwito. Temoko ya boke boke, kujikaza tu utaweza kujua kwetu. Kuifekenya ndio kujikaza. Bon, njo ile tujikaze kuendelea kujifunza kia kwetu.